Wa West TV.
Kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya klabu ya ASEC Mimosa, mchezo huo utakaochezwa katika ardhi ya Ivory Coast. Hapa tunakwenda kuangalia, tunakwenda kuchagiza ubora wa kikosi cha Simba Sports Club hasa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu. Mpaka sasa klabu ya Simba imecheza michezo minne kati ya sita ya hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, na katika michezo hiyo minne klabu ya Simba amepata ushindi mchezo mmoja dhidi ya Wydad Casablanca katika ardhi ya nyumbani akishinda goli 2-0, goli zilizofungwa na Andre Will Essomba Onana. Lakini pia amesuluhu michezo miwili, amesuluhu dhidi ya ASEC Mimosa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, akasuluhu dhidi ya Jwaneng Galaxy kule ugenini. Lakini mchezo mmoja amepoteza katika michezo minne ambapo alipoteza dhidi ya Wydad Casablanca kule Mohamed wa tano katika ardhi ya Morocco. Huu ni mchezo wa tano kwa Simba Sports Club ambapo anakwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosa ambao walitoshana nguvu katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam na kugawana pointi 1-1. Mchezo mwingine ambao klabu ya Simba anaonekana kuwa bora sana kuelekea mchezo huo licha ya ASEC Mimosa kuwa tayari imeshafuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, huku Simba yeye akihitaji nafasi, akihitaji alama tatu muhimu ili aweze kujiwekea mazingira mazuri kuelekea sasa na yeye kufuzu katika hatua ya robo finali. Tunaona kikosi cha Simba kimeendelea kuwa bora katika michezo mbalimbali chini ya kocha Abdulrack Benchika. Tunaona usajili mpya wa Babacar Sarr katika eneo la kiungo ambaye amekuja kuweka utofauti, amekuja kutengeneza mfumo mpya wa 4-3-3 pale katikati ya kucheza viungo watatu, ambapo akicheza yeye Babacar Sarr, akicheza Ngoma pamoja na Kanuti, au pia muda mwingine anatumika Mzamiru, ikiwa tu ni viungo watatu pale. Lakini pia usajili wa Jobe Pa Omar Jobe nayo umekuja umeongeza kitu katika klabu ya Simba, hasa katika safu ya ushambuliaji, umekuja umeongeza pressing spirit kwa wachezaji. Lakini pia usajili wa Frank Kobran ambaye naye ni mshambuliaji, nafikiri nao utakuwa umeongeza kitu kikubwa sana hasa kuelekea katika mchezo huu mkubwa ambao Simba anahitaji alama tatu muhimu ili kujihakikishia kujiwekea mazingira mazuri ya kufuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Msimu uliopita pia klabu ya Simba alifanikiwa kufika mpaka hatua ya robo finali hapa nyumbani, akashinda goli 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca, lakini walipofika kule ugenini Wydad wakachomoa katika dakika 90, lakini kwenye mkwaju wa penalti Simba Sports Club wakapoteza. Kwa hiyo msimu uliopita Simba alitolewa kwa mikwaju ya penalti na Wydad Casablanca katika hatua ya robo finali. Je, msimu huu nini kitatokea? Nini kinakwenda kumkuta mnyama Simba? Endelea kuwa pamoja na sisi West TV. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini na subscribe ili kuanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.